Watalii waliotembelea mji wa kihistoria wa Mikindani katika manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani humo kutoka nchi za Ulaya na falme za Kiarabu wamesema wamevutiwa na vivutio vilivyopo katika mji huo na kuiomba serikali ya Tanzania kuvitunza katika kulinda historia la chimbuko la taifa lilikotokea. Mwanahabari wetu Modestus Mwambe anaripoti kutoka mkoani Mtwara.
Watalii hao kutoka falme za Kiarabu, Kate Pesha amesema hayo kabla hawajapanda mtumbwi kwenda upande wa pili wa bahari kukitembelea kijiji cha Pemba Pwani ambacho kina historia mvumbuzi Dr. David Livingstone kupumzika kwa muda akiwa kwenye shughuli zake za uvumbuzi.
It's beautiful. It's very peaceful. It's very clean. It's very tidy. It's very safe. There's so much history. I didn't appreciate how much history was here before I came.
Ya, kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni sehemu nzuri, iko na hali ya usalama umekithiri, lakini usafi, historia kabla alikuwa hajui, lakini amekuja leo hii amepata historia kubwa sana ambapo alikuwa hajawahi kuipata kabla.
Mapema akipokea watalii hao, mwakilishi wa taasisi ya Trade Aid inayosimamia uhifadhi wa mji huo, Emmanuel Mwambe, amesema taasisi hiyo imeyatambua majengo ya kale 150 yenye historia iliyojengwa tangu karne ya 8, huku akielezea kivuko cha Kilambo kilichopo mpakani mwa Msumbiji na Tanzania kimesaidia kuvutia watalii hao.
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi tuna takriban watalii hawa wakiwa ni wa ndani na wa nje 2500 karibia wameweza kutembelea mji mkongwe na wamefaidika kupata uhalisia, lakini watalii wa kutoka nje pia ambao wamekuwa wakija kutembelea hapa, na tunashukuru kwa kivuko kinachounganisha kati yetu na Msumbiji.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.